Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Zari Boss Lady, Tiffah, Diamond Platnumz, Nillan, nani Taraji, Anko Shamte, Mama Dangote.
Yep. Okay. Watu kama saba hivi.
Kalakalaka saba.
Mama, baba, mtoto wa kiume, mke wa sasa hii ndo familia kweli. Hii picha hii nadhani
Inaweza ikashika picha ya mwaka.
Picha bora ya mwezi huu wa sita.
Sio ya mwaka mzima.
Hapana, bado siku nyingi sana. Hii picha hii wakiona wakina Tanasha, wakina Zari, wakina Hamisa Mobetto
Diamond jinsi ambavyo anafurahi.
wanakuwa kidogo wana kitu kinakuja kwenye roho yao kinakwaruza, kinataka kutoka na moyo. Kwa sababu anaweza mimi hii
Awe sema West Mzali.
Mimi nataka nielezee hili swala vizuri. Unajua picha kama hii, Tanasha wakiwa happy hivi na yani kama familia hivi hivi hivi, huenda ilishia kutokea kipindi kile bado wako mahusiano, lakini hivi karibuni wakiwa wanalea watoto, sidhani Kwa Tanasha Donna Oketch.
Kwa Tanasha.
Kwa Hamisa Mobetto haijai kutokea. Kwanza tukaona picha yuko na Diamond, mama mkwe, Uncle Shamte, Yani hazipo kwanza, unaona.
Picha tu ya kwake na Diamond.
Kwa ndio maana nakwambia wakiona hivi wanajisikia kwa maana yake hapo inaonekana wanapendwa sana kuliko sisi. Unafikiri wanafeel, unajua ile kufeel idol, kama mpweke fulani, yaani kwa maana yake yani huyu yani ndio kama ndo anasamani sana kwenye ile familia kuliko sisi. Lazima hii picha
Lakini wewe unawapandikiza maneno hawajasema.
Mimi tu kwa fikra yangu na saikolojia yangu ndogo ambayo nilisoma darasani darasa la tatu, nikaelezewa kuhusiana na wanawake na jinsi wanavyofikiria.
Ukaelezewa kuhusiana na wanawake.
Unakuta mtu asivyo, unakuta unaweza kufika kwa Hamisa Mobetto, hii picha anaizuma, anaangalia, anamwangalia Diamond, anakuja kwa Zari, na anasema, anakuja kwa Dangote, kwa mama yake ndo wanapata favor kubwa hivi kuliko mimi.
Unaanza na kufikiria kwamba hapo atakuwa amepewa sijui shilingi ngapi.
Kapewa hela nyingi, itakuwa kwenye akaunti yake labda, kuna ameingizwa kiasi kikubwa cha pesa, vitu kama, lazima mawazo kama yawepo, kwa sababu wao moment kama hizi hawajawahi kuzipitia. Leo unakubalika kwa watu wote, yani Zari anakubalika kwa Shamte, anakubalika kwa Mama Dangote, mpaka kwa mashemeji, unaona. Kwa afu unajikuta wewe Hamisa Mobetto umezaa na Diamond, lakini upati hiyo moment. Tanasha umezaa na Diamond, lakini moment kama hizo hazipo. Ndio maana hata kipindi unakuja hatukuona hata airport kama umesindikizwa. Kwa hiyo lazima hii picha kidogo yetu ukakasi.
Una mchana Tanasha?
Na mimi naongea kitu ambacho kiko moyoni, naumia. Usifikiri nafurahia, naumia sana. Kwa nini huyu anakuwa na first priority kuliko wengine? Hao ni wazazi wenzio, wote tu haki sawa. Naumia mimi. Juma Lokole na Zari Boss Lady na familia nzima.
Juma Lokole akaja akasema kwamba mwaga makopa mengi kama unapenda hii picha, wenye vijiba wafe kwa roho mbaya.
Picha moja makini sana kikweli. Picha moja makini. Diamond hapo ajivu watoto wake. Kumbuka kuna KNJ hapo na Kenya nitakuwa kangekuwepo, Dylan angekuwepo pale.
Ingependeza sana.
Diamond ange, yani Diamond angefanya basi Tanasha mete mtoto.
Wakina Tanasha pia wako kwa nyuma.
Wote kama yani kuna kwa bosi fulani hivi ambao ana wake wengi wengi, lakini ambao wote haishi nao. Kila mtu ana maisha yake, lakini wanapigana picha pamoja. Kutoka hapo wanaanza kushikana uchawi. Ulinigusa kwenye bega, ndio maana bega linawaka. Linawaka moto. Unasikia bega linawaka. Zari alinigusa, alinipakia dawa yule mwanamke. Ukijikuta mmepiga wote picha kwa pamoja, lazima uchawi, kushikana uchawi lazima kuwepo. Zari bega linawaka atakuwa ni Zari.
Umesema kwamba Kamondi kenyewe ndo haka. Kanahangaisha mijitu mizima huko Twitter. Da, nimeshangaa sana.
Kijana ni kadogo sana.
Kwa sababu kwamba hadi wagombea urais. Kwa sababu kwamba yani Baba T akiwa na hii familia anakuwa na furaha sana. Kauli za timu Zari hizo za kila siku.
Wanajimu kwamba yeye akiwa na T, akiwa na mama T na T mwenyewe na Nillan ana feel happy, anakuwa ni mtu mwenye furaha kuliko maelezo.
Kuliko maelezo.
Haya bana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba umeona, kwa sababu kwamba umeona, kwa sababu kwamba kwa familia gani Zari jamani bana, eti Zari ana bwana wake South Africa. Hana hata habari na Diamond Platnumz. Mwingine anasema kwamba mtagi Mange Kimambi mwambie Zari hajavaa black leo.
Amevaa rangi nyingine.
Zari kamekonda bwana.
Amepungua sasa hivi sure. Tofauti na kipindi kile.
Kwa sivyo watu Waswahili maneno yote
Yameshaisha kapuni.
Kwamba nani Zari hana time na Mondi. Sasa hana time na Mondi na wako wote, afu hana time na Mondi kiaje? Naona hapo na comment anasema kwamba yuko na mpenzi wake Dark Stallion, hana time hata na Mondi. Wakati ametoka kwenye nyumba ya Mondi siku 6 yuko mle ndani, alafu anasema hana time. Unajua kimefanyika nini wewe?
Mle ndani mpaka watu wanakuwa na furaha hivyo.
Umejua mpaka na fly hivyo, mpige picha pamoja, mtu ana fly Diamond anatamani kuruka soti. Kuna video pale tumewaletea na Nila anacheza na Nila, ni maana yake ni mwepesi. Bwana na super alikuwa anakunywa kimya kimya. Kwa lazima tujiongeze sisi wakubwa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba tena anasema kwamba mtagi Mange Kimambi umwambie Zari hajavaa leo black. Anasema kwamba ila Mange Kimambi ana wivu sana. Kwa sababu kwamba isee yule hapana. Kwa sababu kwamba tena wivu wake mkali anaweza kaua hata mtu. Kwa sababu kwamba hivi wanawake wivu wenu ndo unaweza fikia kiwango kile jamani. Mbona ni wazi kabisa kwamba nyewe ni wauaji. Kwa sababu kwamba yani hii familia itaua watu kwa pressure, haswa wale wenye wivu.
Wenye chuki, wanaompenda Diamond, wanawake wanaompenda Diamond, wanaotamani one day niwe na Diamond, lakini kumpata inakuwa ni kazi. Ukimwona Zari kaja, lazima, Zari tena kaja kwa Diamond, Diamond tena maana yake anatoa matumaini ya kuwa na mimi tena. Unakuwa naumia.
Huyu hapa anasema kwamba mwenye pedi karibu mpe Mange Kimambi, ataingia kwenye siku jamani, ataingia kwenye siku zake soon. Kwa sababu kwamba yani mimi naipenda hii familia
Ya Zari, ya Diamond, Mama Dangote. Kwa hapa nilisema kiongozi ni Mama Dangote. Ndo ankushamta Mama Dangote, kichwa cha familia au Diamond mwenyewe.
Mama Dangote. Au Mama Dangote.
Mama Dangote ankushamte bana, tumpe heshima yake. Si ndo mume.
Kwa hiyo mwingia sasa kwamba nasemaje? Yani tuna muhaho kwa sababu kwamba hiyo miguu ya kaka Diamond kama yangu aise. Kwa sababu kwamba utakuwa mwanariadha wewe, sio bure. Ukiwa na huo mguu. Mwingia sasa kwamba hawa watu wataua wengine kwa pressure.
Familia kama familia.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba hiyo miguu ya Mondi kama ya Quindarini kabisa.
Haya, yeah. Si ndugu yake.
Sasa kwamba nikiona nakumbuka ile African Beauty.
African Beauty ile ngoma ambayo okay, African Beauty. Hivi Zari waga yumo kwenye ile ngoma? Ila alikuwa ndo alikuwa bado hapo wote walitoka kule na South Africa na Marion, wakaja hapo na Zari the Boss Lady, lakini kwenye ile Behind of Scene Zari pia anaonekana yupo.
Kwa sababu kwamba cheki vimiguu vya kaka vilivyokomaa kama mcheza judo.
Lakini miguu ya tajiri hiyo. Hata kama
Kaka miguu zake zimekomaa lakini pesa yake
alionayo sasa ni hatari. Ni moto hatari. Kwa kila milioni milioni kwa siku miaka 320 parefu sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.